Wa Manara TV, tuko hapa bandarini ambapo hii leo klabu ya Young Africans inarejea kutokea visiwani Zanzibar ambapo walikuwa na mchezo dhidi ya Singida Black Star. Wale kule ni mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuweza kuwapokea mashujaa wao ambao wamefanikiwa kuondoka na ushindi mnono wa goli 1-0 dhidi ya Singida Black Stars. Kama ambavyo unavyoona tuko hapa tunasubiri mashujaa wa Young Africans waweze kupita hapa na tuweze kuzungumza nao mawili matatu, tuambie mara baada ya kushinda mchezo huo wa jana dhidi ya Singida Black Stars. Okay, mtazamaji wa Manara TV, huyo ni Nzengeli, lakini pia yuko Dube, wamewasili hapa na wanaondoka safari waliotoka kutokea visiwani Zanzibar, Sure Boy naye, lakini pia bado wachezaji wengine wapo pamoja na baadhi ya mashabiki ambao walienda kushuhudia mchezo huo visiwani Zanzibar. Bado wanatoka hapa bandarini. Mtazamaji wa Manara TV, tupo hapa bandarini kwa ajili ya kuwapokea Young Africans ambapo hii leo wanarejea kutokea visiwani Zanzibar ambapo jana walikuwa na mchezo dhidi ya Singida Black Stars. Dakika 90 zikamalizika na Young Africans wakaondoka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limefungwa na Pacome Zouzoua. Naam, na mpaka sasa ni kwamba wananchi wao wapo kileleni, wanaongoza ligi wakiwa na jumla ya alama 24 wakiwa wamecheza takribani michezo 8 pekee. Wameshawasili hapa na yule pale ni Clement Mzize, wako wengi, Kennedy Musonda, Dennis Nkane na wachezaji wote wa Young Africans wameshawasili hapa. Wanasubiri tu kuweza kwenda katika usafiri wao ambao uko hapa, lakini pia kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao Jumamosi dhidi ya Azam FC. Okay, mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo unavyoona nyuma ni mashabiki wa klabu ya Young Africans ambao wamejitokeza hapa kwa wingi kuja kuwapokea mashujaa wao ambao wanawafanya watambe mjini. Kama wewe ni mwananchi unatamba kwa sababu mpaka sasa hivi wao ndo wanaongoza katika msimamo wa ligi wakiwa wamecheza michezo 8 na hawajapoteza mchezo hata mmoja. Lakini pia basi ambalo litawabeba limeshafika hapa, liko hapa bandarini na linawasubiri wao tu kuweza kwenda kuingia na kuanza safari kwa ajili ya kujipanga na mchezo mwingine. Hapa ni bandarini, lakini mashabiki ni wengi ambao wamejitokeza kuja kuwapokea Young Africans. Bado tuko hapa, tutakufahamisha kila kitu ambacho kinajiri kutokea hapa Bandari Salama, Dar es Salaam. Mtazamaji wa Manara TV, huyo ni Azizi Stefane Ki ambaye naye amerejea kutokea visiwani Zanzibar. Naam, kama ambavyo unavyoona bado wachezaji wapo, wako hapa na wanaendelea kutoka. Namuona Shedraki Boka naye amewasili hapa. Shedraki Boka huyo hapo, wenyewe wanamuita boda boda, ambaye na yeye ameshawasili hapa Dar es Salaam, na kama ambavyo unavyomuona na begi lake, lakini pia namuona Alidi Haucho naye, Kennedy Musonda huyo hapo naye amewasili kutokea visiwani Zanzibar. Mtazamaji, kama ambavyo unavyoona ni kwamba tu kwamba Young Africans jana walikuwa na mchezo dhidi ya Singida Black Stars na kufanikiwa kupata ushindi wa goli 1. Huyo ni captain Mwamnyeto mwenyewe kama ambavyo unavyomuona. Clement Mzize naye huyo hapo, naye yuko hapa bandarini ameshawasili kama ambavyo unavyoona. Bado wachezaji wanaendelea kutoka na hao tu ni baadhi ambao wameshafanikiwa kutoka hapa, bado wako wengine pale. Namuona Azizi Andambwile, namuona Azizi Andambwile. Naam, mtazamaji wa Manara TV, lakini pia namuona na Jean Baleke naye yuko pale. Mudathir Yahya Habasi huyo hapo Mpemba, naye ametoka kwa Upemba, ameshatua Dar es Salaam, na ni dhahiri shahiri kwamba wanakwenda kujiandaa na mchezo wao mwingine ambao wataucheza siku ya Jumamosi dhidi ya Azam FC.
Timu ambayo inafanya vizuri na mashabiki ni wengi ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuwapokea na kuwasapoti kwa kile ambacho wanawapatia. Kama unavyoona raha na mashabiki na wanachama, basi ni kuona timu yake inafanya vizuri. Kwa upande wa Yanga hakuna baya katika hili, wanafanya vizuri, maana mashabiki wengi kweli wako hapa. Hivyo ni vifaa vya timu unavyoviona katika mipira, mabegi.
Manara TV, Huyo ni Duke Abuya, kama ambavyo unavyomuona, lakini pia yuko na Azizi Andambwile naye yuko hapa, nao wameshawasili visiwa hapa Dar es Salaam Tanzania. Yes, pamoja na Abubakar Colmen, lakini pia na baadhi ya viongozi wa klabu ya Young Africans. Kama ambavyo unavyoona mtazamaji wa Manara TV, basi lao lile pale.